Maduka ya Darajani. Kwanza nikupe taarifa tu muulizaji kwamba kwanza maduka ya Darajani si ya serikali kwa hii awamu ya kwanza. Yale ni maduka ya CCM. Wameingia ubia na mwekezaji na karibu yatafunguliwa. Wamechelewa kidogo kuweza kuingia, lakini wamenipa taarifa kabla ya mwisho wa Januari yatakuwa tayari, yatafunguliwa, na ni kuondoeni wasiwasi, bei zitakuwa nzuri. Wametuahidi wakati tunaingia mkataba CCM na wale wawekezaji kwamba hawatoongeza bei, na kipaumbele cha kwanza ni kwa wale waliokuwa wanafanya pale, watapewa wao kwanza kipaumbele cha kwanza, wale ambao walikuwa kwenye makontena yale, na bei hazitaongezeka. Lakini kwa ile kesi iliyokuwa inazungumzwa ya upande wa pili, nadhani ulikuwa unakusudia lile jumba la train kama sikosei, ni kwamba au nyumba nyingine zinazotengenezwa, watu lazima waelewe kwamba mtu anapoweka fedha zake kutengeneza, ni lazima na bei itabadilika tu. Haiwezekani ikawa wewe uko kwenye jumba bovu unalipa shilingi 50,000 halafu mtu akatia mamilioni kulitengeneza likawa bora likawa zuri zaidi, ukategemea ulipe ile ile 50. Hiyo haiwezi kuwa hivyo. Watu waelewe kwamba investment, mtu akitoa pesa zake kuziingiza sehemu lazima zirudi. Kwa hiyo bei za kodi zinapanda kwa sababu na eneo lenyewe hadhi yake imepanda. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kieleweke. Sasa kwa kiasi gani ndio hoja, lakini hawa wa Darajani wametuhakikishia awamu ya pili ya mradi wa Darajani ndio utakuwa wa serikali kati ya mwekezaji na manispaa, kutoka pale sasa hivi walipomalizia ambalo ni eneo la CCM kwenda kule kwenye jumba lile la vyoo kule, sasa itakuwa ni mradi wa manispaa, na kule kwenyewe tutahakikisha mkataba unaoingiwa utakuwa unaweka kuanzia mwanzo bei nzuri kwa wajasiriamali wetu ili wasipate mzigo mkubwa. Kuhusu swala hili la zimamoto, nimekusikia na nadhani kama ulivyosema mwenyewe ni ushauri kwamba badala ya zimamoto kukaa wanasubiri ZECO wafike, wangekuwa na wenyewe wana wataalamu wao wa masuala ya umeme. Nakubaliana na ushauri wako, lakini ni vile vile ni jambo la msingi kuhakikisha kwamba hawa watu wanafanya kazi kwa pamoja. Hakuna sababu kwa nini mmoja afike mmoja hajafika. Hili nalo litafanyiwa kazi, lakini ni busara kuwa na watu wenye taaluma ya umeme, kwa sababu mara nyingi majanga haya yanatokana na hitilafu za umeme. Inaleta mantiki kwa zimamoto kuwa na wataalamu wa fani hiyo. Kuhusu huyu mwekezaji wa Omani ambaye amepata matatizo katika maeneo ya Matemwe, mimi nadhani hili swala nimelisikia na nimetafuta maelezo ni nini kinaendelea, kwa sababu limetangazwa sana kwenye mitandao, imeruka picha kila pahali. Nikataka maelezo. Maelezo ni kwamba kuna kutoelewana kati ya kiwanja ambacho huyu bwana anatakiwa kujenga na jirani yake, kwa hoja kwamba jirani yake anadai kwamba ameingilia katika kiwanja chake. Wizara ya Ardhi tumeshawapa kazi la kwenda kuhakikisha kwamba wanavipima vile viwanja upya, kila mtu ijulikane mipaka yake halisi ili kusiwe na tatizo. Ni kweli nimesikia kwamba amepata vibali vyote vinavyotakiwa, lakini kuna mgogoro huo ambao nimeupata na nimeshaagiza kwamba wakae chini, waitwe wahusika wote, tutafute ufumbuzi. Maanake migogoro hii ya ardhi si kwamba itakwisha leo na kesho, kwa sababu iko mingi na ni vizuri ikawa kila panapotokea changamoto basi inashughulikiwa. Nia yetu kama ulivyosema ni kushajiisha uwekezaji, lakini haiwezi kuwa kwamba mwekezaji anakuja alafu kuna mgogoro wa ardhi alafu hautatuliwi, watu wanaendelea tu, matokeo yake italeta maafa mbele ya safari. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mwekezaji huyu nimeshaagiza watakaa wizara naye pamoja na jirani yake ambao wana mgogoro katika hicho kiwanja, ili ipimwe vizuri, ijulikane kila mtu mipaka yake iko wapi, aweze kuendelea na shughuli zake. Kuhusu eneo la kiwanda cha samaki Kokotoni, ukweli ni kwamba ZAFICO walitakiwa waingie ubia na kampuni hiyo inaitwa Hairo ya Sri Lanka kwa madhumuni ya kufanya mambo kadhaa. Moja ni kujenga, kutengeneza maboti hapa hapa. Pili ni kuvua na kusindika samaki na kusafirisha. Alimradi kulikuwa kuna mipango mingi mikubwa mizuri inayotaka kampuni hii ya Hairu na ZAFICO wafanye kazi kwa pamoja, na ndio nia ya serikali. Serikali inatambua kwamba ZAFICO peke yake haina mtaji wa kutosha. Kwa hivyo tuliwataka watafute wabia, wapate mtaji wa kutosha, wafanye mambo haya yaende vizuri. Kwa bahati mbaya sana, Hairu haikuwa na fedha. Ndicho kilichotokea. Wakati wanaambiwa haya, leteni pesa zenu, basi pesa haziji. Wakati wanaambiwa hebu tuonyesheni sasa uwezo wenu, kama ziko huko kwenu tuonyesheni basi tuone kama mna uwezo huu, hakukupatikana maelezo ya kukidhi haja. Kwa maana hiyo tukagundua kwamba pengine Hairu hawana uwezo waliosema wanao, ndio maana hii kazi haijafanyika. Na sasa hivi tumeitaka ZAFICO wao wenyewe waanze kwa kuchukua mikopo kutoka benki kwa dhamana ya serikali, ili atakapokuja mwekezaji mwingine basi awezi kuwa join, lakini hii kazi isisimame, kazi hii iendelee, na maagizo hayo tushatoa. Lakini ukweli ni huo, kampuni ya Hairu ilishindwa kuonyesha uwezo wao. Kuhusu bodi ya mikopo, ni kweli kwamba anayetakiwa kulipa ni yule aliyekopeshwa akishapata ajira, ndio utaratibu. Ni bahati mbaya kusikia kwamba wanaenda kudaiwa wadhamini wao wakati hawa watu hawajapata ajira. Hilo linaweza likafanyika kihalali endapo mtu ameshapata ajira hataki kulipa, wa kuenda kufuatwa na mdhamini. Kwa sababu kwa nini umemdhamini mtu amepata ajira lakini hayuko tayari kulipa? Lakini pale ambapo huyu mtu hajapata ajira, si sahihi kwenda kuwadai wadhamini wao. Hili tutalifuatilia na tutawekea maelekezo kwamba lisitokee kama kweli linatokea hivyo linavyosemwa. Kuhusu wanafunzi wa Open University, hili sina taarifa nalo za kutosha, lakini tofauti na university nyingine, Open University ndio kazi yake hasa hiyo, kwamba watu wanaofanya, yani watu ambao wako kazini wanahitaji si muda wote kuwa university, ndio wanajiunga na Open University. Sasa isitokee kwamba mtu yuko Open University hataki kwenda kazini, halafu anachukulia sababu, mbona wenzangu ambao yuko Dar es Salaam University yeye haendi? Ni kwa sababu yuko chuoni. Sasa pengine wakati mwingine tuangalie mazingira, tusije tukalea watu ambao hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo hili tutaliangalia undani wake, lakini ukweli ni kwamba Open University, kwa nini ikaitwa Open University? Kwa sababu hiyo tu.